Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama ndio punde unafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni Thamaratul Uqul, na leo tupo na suratu Al-Isra aya 34. Allah pale posema wa aufu bil ahdi, tekelezeni ahadi. Wa aufu bil ahdi, tekelezeni ahadi. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi wa billahi watallahi, hii aya utaona ni aya fupi ndogo sana, lakini mizozo mingi, rafiki na rafiki wanagombana, jirani na jirani wanakosana, mwalimu na mwanafunzi wanakosana. Yani hii aya ndogo ambayo tunaiona inavuruga takriban mahusiano kati ya rafiki na rafiki. Aya fupi sana, wa aufu bil ahdi, tekelezeni ahadi zile ambazo mmekubaliana. Hii ni msingi mkubwa sana. Tekelezeni ahadi zile ambazo nyinyi mmekubaliana. Innal ahad kana mas'ula, hakika ahadi mbele ya Allah, Allah ataenda kuziuliza, sio jambo la kawaida. Ndugu yangu katika imani, nataka nikwambie msingi mmoja ambao uondoke nao. Watu wengi tumekuwa wepesi wa kusema naam na naam na la. Hizi herufi mbili, ndio au hapana, ni herufi mbili sana nyepesi kuzitamka kwenye ulimi, lakini wallahi hizi naam, ndio, hapana, rafiki na rafiki wanakosana. Unaweza, sisi nikupe mfano haraka haraka, sisi ni walimu, wakati mwingine tunaingia makubaliano kati ya mzazi na mwalimu. Bwana, mtoto wako mwanafunzi huyu mimi nitampokea, lakini mimi na mimi ni binadamu, kila napofika mwisho wa mwezi naomba ulipe school fees. Ulipe school fees yake. Mtakubaliana vizuri, atakwambia ndio, lakini utakuta kuna mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwisho wa siku unakuta kuna jengwa chuki kati ya mzazi na mwalimu. Nini? Kwa sababu zile ahadi zisipotekelezeka, kuna mambo mengi yanajitokeza kijamii ambayo sio mazuri, chuki zinapatikana hapa. Unaponiahidi nitakupa bwana na mwalimu wangu, bwana naomba huyu mwalimu bwana umsaidie kwamba kila mwezi angalau umpatie shilingi 50,000 ili aweze bwana, haina shida hilo. Nini wepesi kupokea kusema naam. Sasa ogopa kusema naam kwenye sehemu ya la au kusema la kwenye sehemu ya naam. Ni afadhali useme hapana, kumbe wasema ndio, lakini ukakubali alafu baadaye ukaja ukakataa. Wallahi hapa mnaweza mkakawa rafiki na rafiki, mkakimbiana, mkakosana kwa sababu ya ahadi mbovu ambazo mnazopeana. Hivi vitu ambavyo vinavunja uaminifu ni vitu ambavyo naweza nikakuona wewe hauna maana, baada ya kukubaliana alafu kwenye matendo tukaja tukaachana. Tujitahidi yale tunayoahidiana tuyatekeleze kwa wepesi, ili uweze mahusiano yetu kudumu, yasije ikawa ni sababu ahadi zetu tukapoteza mahusiano yetu.
Wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula, Suratul Isra. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu mushahidun, katika hiki kipindi kifupi cha kuangazia haya maneno ya Allah tabaraka wa taala, tujifunze jambo katika aya hii. Allah anasema wa aufu bil ahdi, tekelezeni ahadi, innal ahda kana mas'ula, hakika ya ahadi ni jambo lenye kuuliziwa siku ya kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni jambo ambalo leo jamii imelikosa kabisa, swala la ahadi. Ni wangapi ambao wanaekeana ahadi wao kwa wao, alafu mmoja wao akawa ana khalifu ahadi zile? Ni wangapi wameingia kwenye madhara ya kidunia na ya kiakhera kwa sababu walishindwa kuchunga ahadi walizoziweka? Ni wangapi waliingia kwenye matatizo mpaka ya kufungwa kwa sababu ya kutotekeleza al-ahadi?
Lakini kama ingelikuwa watu wanasimamia ahadi kama Uislamu ulivyotufundisha, kama Allah tabaraka wa taala alivyotufundisha, basi jamii kubwa ingesalimika na matatizo ambayo imeyapata kwa sababu tu ingelikuwa imetekeleza vizuri ahadi zake. Ndugu zangu katika imani, jambo la ahadi limekuwa ni jambo jepesi sasa hivi katika jamii yetu. Mtu kusema kuweka ahadi alafu kutotimiza imekuwa kana kwamba ndiyo jambo lililozoeleka zaidi kuliko mtu kuweka ahadi alafu akatekeleza. Hii ndiyo sifa njema ya Muislamu, kuweka ahadi akatekeleza, sio kuweka ahadi alafu asitekeleze. Leo Waislamu wamekuwa mpaka wanashangazwa na mtu ambaye anatekeleza ahadi zake. Mtu utasikia akisema kwamba fulani bwana yule ni mzungu, yule bwana fulani yule ni mzungu, yule akiweka ahadi yake bwana lazima atekeleze. Jamani, hizi sio sifa za kizungu. Kutekeleza ahadi ni sifa ya Kiislamu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza, ameishi hivyo, lakini Allah tabaraka wa taala vile vile amefanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadi zote alizokuwa akiziweka alizitekeleza kwenye uhai wake, lakini vile vile akawafundisha maswahaba wake hivyo kwamba ahadi mtu aliyoiweka lazima aitekeleze. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha umma huu kwamba lazima tusimamie pale ambapo pana kuwekwa ahadi na tuitekeleze. Akajasema maneno ya tahadhari kubwa, akasema ayatul munafiqi thalatha, idha hadatha kadhaba, idha hadatha kadhaba, wa idha waada akhlafa, wa idha tumina khana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba alama za mtu mnafiki ni tatu: anapozungumza usema urongo, anapoweka ahadi hatimizi, na anapoaminiwa hufanya khiana. Maana yake nini? Maana yake kwamba jamii imekuwa na sifa za kinafiki kwa sababu ya kutoyafanya matendo matatu haya au kuyafanya matendo matatu haya. Mtu anapozungumza usema urongo, mtu anapoweka ahadi hatimizi, mtu vile vile anapoaminiwa hufanya khiana. Hizi ni sifa za kinafiki. Kinyume chake ndio sifa za Kiislamu. Mtu anapozungumza kusema ukweli, anapoweka ahadi kutimiza, anapopewa amana utekeleza amana hile.
Tukiendelea katika kuziweka wazi aya ambazo ni mukhtarat zilizochaguliwa katika kipindi hiki, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwa kutuambia wa aufu bil ahdi, na tekelezeni ahadi. Kwa nini? Kwa sababu innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi itakuwa ni yenye kuulizwa. Jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi waja wake mambo mengi, kuna khamsat umur, lakini baada ya kuona na yale ambayo yaliyokatazwa, tunakuta Allah amekataza zinaa, amekataza kuua ila bilhaq, na vile vile ametukataza kuzikurubia mali za mayatima illa billati hiya ahsan, ila kwa njia ambayo ni nzuri. Lakini kisha mwisho pia akatuhimiza katika kulifanya jambo la ahadi. Kwa hiyo ni katika mambo matano ambayo tuliyotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nayo na tahadhari. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wa aufu bil ahdi, tekelezeni kiaga ahadi ambazo mnazoziweka mnazokubaliana. Innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi zitakuwa ni zenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia aya hii ni nadhir, yani inaendana na aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, enyi mlioamini tekelezeni kiaga. Kwa hiyo al-uqud ni kullu aqdi min al-uqudi ka aqdi al-bai'i wash-sharika, ni kila ile inayoingia katika mafungamano ya ahadi, kama vile kuaidiana, kukubaliana katika bei, biashara, shirika, yamini, nadhiri, kuweka sulhu, zote na aqdu nikah, Zote zinaingia katika nini? Al-uqud. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba sisi tutekeleze kiaga, wa aufu bil ahdi, tekelezeni ahadi, innal ahda kana mas'ula, kwani ahadi zitakuwa ni zenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine imeifasiri aya hii akasema, walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale wanaotekeleza ahadi zao pale wanapoahidi, hao ni watu wema. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao katika amana zao na ahadi zao ni wenye kuzichunga. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupenda waja wake kwa kutuwekea vitu ambavyo vitakuwa ni ulinzi baina yetu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia si halali mali ya mtu yoyote Muislamu illa an tibat min nafsihi, isipokuwa kwa yeye mwenyewe kupenda kwa tibi ya nafsi yake. Man ishtara shay'an lam yarahu fahuwa bil khiyar, atakayenunua kitu ambacho hajakiona yeye ana khiyari, idha raahu, pale atakapokiona, je akichukue asikichukue. Lakini ahadi ndio ambayo yatakiwa itekelezwe kama ilivyoahidiwa. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula.
Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale ambao wanatekeleza ahadi zao. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah Allah Allahu Akbar, Allah Allah Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini